Upande wa pili tabu tupu. Mdomo umeisha.
Kwa nini?
Hapo mwenyewe si umeona? Tumeshakaa pale kileleni.
Habari yako isha.
Pale pabaridi sana. Wameshindwa kukaa pale, hawana makoti ya kutosha. Ndio maana wameshindwa kukaa.
Wanasema kwamba kijana kama mlimpa fedha hivi. Hivi imekuwaje?
Si hatununuagi mechi, hatutoagi pesa, ila ni kutokana tu na mambo yao ya utapeli. Ndio maana mambo kama yale, unajua dhuluma huwa hailipwi akhera huko wala wapi, dhuluma inalipwa duniani.
Hapa hapa.
Fanya ubaya unalipwa ubaya. Kwa hiyo ule ndio ubaya uliolipwa na walistahili yani. Kwanza ile mechi mimi nahesabu ni 1-0.
Kwa nini moja moja?
Si la utapeli ile, kwani hujaona?
Utapeli tena? Si faulo ilikuwa ile.
Faulo gani ile wewe? Faulo laini kabisa ile, faulo vipi? Wewe mwenyewe mwamuzi si ulimuona alivyo yule. Alikuwa upande wao. Yaani pale walikuwa wachezaji 12 pamoja na refa.
Yanga wanaenda kucheza na JKT Tanzania. Mechi ni ngumu. Pale Meja Jenerali Isamuhyo mara ya mwisho nakumbuka Yanga alienda pale ilikuwa ni draw. Je, wewe unaona Yanga na ametoka kumfukuza kocha juzi. Je, wewe unaona kwamba mechi ya kesho itakuwa ni laini kiivo au itakuwa ni ngumu kwa upande wako?
Kwanza wewe ndio unasema mechi ngumu wewe hapa. Ila ile mechi sio ngumu. Kwa Yanga ilivyo sasa, ile mechi sio ngumu.
Kwamba kocha mpya anaenda kuingia kwamba ni kuhitaji ushindi au ni kuhitaji kuitambulisha falsafa yake ndani ya klabu ya Yanga?
Kuitambulisha falsafa yake bado, kwa sababu ndio mechi ya kwanza. Alafu ile Yanga hata wewe mwenyewe ukipewa sasa hivi ukasimama pale unashinda. Yeye atatambulisha falsafa, ataendelea kuwafanya wachezaji waweze kufuata kile anachowafundisha, sio leo wala kesho, ni kutokana na jinsi mechi jinsi zitakavyokuwa zinakuja. Kwa hiyo itatuchukua muda kidogo, yani sio rahisi hivyo haraka namna hiyo wachezaji wa adapt kile anachokifundisha yeye.
Okay, unamwona wapi huyu kocha mpya alokuja juzi, alotambulishwa na Yanga?
CV yake kwanza imeshiba. Imeshiba sana CV yake. Alafu umeona kabisa Singida yenyewe anamlilia yule kocha. Yule kocha ana nusu. Yes.
Kwa hiyo kwamba wewe unamuona mbali akipeleka mbali Yanga.
Mimi namuona mbali sana.
Okay. Hamna sasa tuambie wewe. Maana wewe ni mzee wa prediction. Uwago ukitoa zinatoka. Okay, kesho ngapi? Na hii naiposti kesho mapema.
Kama kawaida, yani ni 2 3 kuendelea.
2 3 Kweli?
kuendelea. Zitakuwa nyingi zaidi.
Kweli?
Nakwambia hivi, huyo mkubwa mwenzangu mwenyewe nilimpiga za kutosha. Sasa itakuja kwa wengine.
Wewe kesho ni 2?
Yule JKT askalili. Sawa, kwamba Yanga alicheza na mimi hapa akatoa Draw.
draw.
Sasa pale hamna draw. Yaani nanyolewa kama kawaida.
Sasa hivi ni mwendo wa kileleni tu, baridi.
Baba pale ni kama tupo mlima Kilimanjaro. Ushakupanda mlima Kilimanjaro wewe?
Ah, sijawahi kupanda.
Hujawahi? Lazima uwe na nguvu za kutosha ili upande ule mlima.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko pale. Baridi ya pale kwa kweli. Simba hawezi kukaa, ile sio sehemu yao. Si unaona mwenzao kashatepeta huko, ndugu yake Azamu. Kashachezea huko.
Ndio. Okay. Kwa hiyo kesho?
Kesho unyama ni mwingi.
Ni gusa?
Gusa achia twende NBC. Gusa achia twende FA.
Gusa achia twende NBC, gusa achia
twende FA.
Bwana Pacome hapa. Yeye kila kabla ya mechi ya Yanga bwana, huaga anatoa prediction zake za magoli. Bwana kama wewe ni mbetiji, chuma hichi hapa bwana. Akakwambia kesho ni 2, 3 na kuendelea. Sasa endelea kuzubaa hapo.